Pale Karen kwa ile mtu ya Mr. Yesa iko container ya 40 feet imejazwa pesa.
Bwana, no. No.
Hapo. Iko ingine hapa State House dollars.
Unaona ile ujinga iko.
Sasa kazi yao ni kuhonga viongozi. Lakini tuambie Wakenya, hatuwezi kumwambia msichukue pesa. Mko na haja na pesa. Pesa mchukue.
Let me ask you. Hata kama mtu anafuata mtu juu ya pesa,
Mko na haja na pesa. Pesa mchukue.
Sisi zote tungefuata yule ako na pesa mingi hii nchi.
Pale Karen kwa ile mtu ya Mr. Yesa.
Okay.
Pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine.
Alafu
In the next few days nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani.
Shindwa wewe.
Wasituletee sisi. Iko container ya 40 feet imejazwa pesa hapo.
Na yule ako na saba angalau anikatie kakuota.
What are you saying, bwana?
William Ruto is not the richest politician. There are other high-flying, very rich, wealthy politicians.
Naomba tuzime hiyo taa sasa.
Usidanganywe na mtu. Supporters wa Raila Odinga ni kama supporters wa Catholic. Raila atakunywa divai peke yake, tutaenda hiyo dini. Akule mkate na aoshe kikombe, tukiangalia tutakuwa hapo.
His Excellency the President anapiga simu anakuambia, kawa we ni rafiki yangu, we sign there, unisaidie nitoe hii mtu amenisumbua sana.
You've heard, for example, that the government has lost 21 billion.
Mimi niombe msamaha hapa sababu yule jamaa alinipea mitego.
Ndio walipanga vile bunge itavamiwa, ichomwe, Supreme Court ichomwe.
So wewe unaenda pale unasema he is incompetent.
Na wakajaribu kupanga ati watu wavamie State House watoe rais kwa kiti.
Huyu mwenzangu alitolewa kwa kiti kwa kuongea mambo ya nyumbani kasoro hekima.
And those people are not many. It is your former deputy president, Your Excellency. If he failed that time, he will never succeed.
Finally, niambie watu ya Western. Because mi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku sita. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week.
Si kila mtu ajipange na style yake.
Unaye.
Ai. Hakuna kanisa hajaingia.
Why the threat?
Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina.
Ai. Ai.
And you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey. This man called a community, a community that has pride.
Ni wajinga.
A community that's hardworking, that is rich.
Okay.
Watu wamesoma, he conned all of us.
Si kila mtu ajipange na style yake.
Unaye.
Ai.
Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He called all of us.
Why the threat?
Alikuwa anakuja, oh, kuangalia osho. Sasa amekuja kwenu msangalele.
Liars and conmen.
That is the same script. Nyinyi mkikubali mtalia vile watu ya mlima wanalia.
Alafu
All those
Alizunguka Kenya hii. Rigathi Gachagua akituambia tu njamba neno, njamba neno mutimeteithie, agacoka akauga ateithio.
Sitaki kuona mtu anatoka hapo wewe. Utatoka. Enda polisi, ukimaliza hapo sema nilikufungia.
Allah. Allah.
Utatoka. Ulikuwa umekaa hapa utuibie neno.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Ndio utoroke ng'ombe wewe, utatoka. Hakuna mahali ukae masaa yote hiyo utoke na shetani ni mwizi na mnyang'anyi.
We've heard, for example, that the government has lost 21 billion.
Mimi niombe msamaha hapa. Sababu yule jamaa alinipea mitego.
Allah. Allah.
Kwamba nipeleke kule State House ninase Raila Odinga. Lakini mimi sio mjinga. Hiyo mitego nikabeba, sikupeleka State House. Hiyo mitego nikapeleka kwake Wamunyoro. Ikatega yeye. Na sasa Raila tunapeleka huko AU.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Akuwe chairman wa Afrika mzima ili sisi wote tutembee pamoja.
Unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa.
Naomba tuzime hiyo taa sasa.
That is stupid.
We've heard, for example, that
Huwezi kuja ututukane utukane hii.
Naomba tuzime hiyo taa sasa.
Ndio walipanga vile bunge itavamiwa, ichomwe, Supreme Court ichomwe, na wakajaribu kupanga ati watu wavamie State House watoe rais kwa kiti.
Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe?
Hakuna.
Ugatuzi tumeleta lakini haifanyi kazi sawa sawa.
Hakuna. Wewe wakati umeanguka kura ndio unaanza kuona Wakenya. Unaanza kuona Wakenya sasa ndio wazuri.
Sasa tumesema siku ya leo tumeelekea.
Tunakujua sana.